Okay. Karibuni sana katika channel yetu ya Music Class, na siku ya leo nimekuja na kitu kimoja na magano vipi nilikuwa nimepiga beat ya Zouk Kizomba, Emotional Kizomba. Okay, bila kupoteza muda nadhani tulikuwa tumeshasikiliza kidogo kakionjo kidogo hapo. Basi tukaangalia ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimepiga ndani. Okay, karibuni sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza basi unaweza ukasubscribe hapo chini, pia unaweza ukacomment kama una maoni yoyote, pia unaweza ukacomment kwa kitu chochote ambacho unataka labda tuelekeze. Tuko pamoja na mziki sote tunajifunza. Okay, kitu cha kwanza tunaanza na tempo. Tempo niliangalia nikapiga tempo ya 90. Okay, nilipiga tempo ya 90. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimeanza nacho, tuangalie kabisa hapa kuna Nexus hapa, kuna kitu ambacho nilipiga kutoka kwenye Nexus. Okay. Okay, kilikuwa kina sound hivi. Okay. Nitaenda na time kidogo, nitaenda na time kidogo. Kodi zetu zilikuwa zina sound namna hii, zilikuwa na sound mtindo huu. Okay. Ni kodi moja naipenda sana. Okay. Okay, kitu kingine nilipiga tena kwenye Nexus nikapiga. Okay, hicho kikanipa vibe, nikaja kupiga kitu kingine hapa kutoka kwenye Nexus. Kwa kina sound namna hiyo. Okay, kitu kingine ambacho tulikuwa nimepiga ni hiki hapa kutoka kwenye Nexus. Nexus nimeweka kule, kuna preset fulani za Nexus kule nimeziweka. Okay, nitakuonyesha ilikuwa na sound hivi. Ili nipa vibe sana kutengeneza hii beat. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimetumia hapa ni tunaenda na time na time na time, ni hiki hapa kutoka kwenye CV hii hapa, na kama utakuwa unahitaji nani plugin utakuwa unanicheki hapo, namba nitaacha chini. Okay, nilipiga hapa. Kitu kingine nilichopiga ni hizi hapa punctuation, snare, sijui nini nini, nilikuwa nimepiga piga hapa rim shot. Okay. Kuna sound kwa namna hiyo. Okay, kitu kingine nilipiga hiki hapa kiki. Sasa upande wa kiki niliweka mbili, moja ilikuwa na sound hivi. Hii nilitoa kwenye zile kicks za pia ama piano. Okay, nikaweka na hii nzito ili kusudi zijazane na mnakuwa na sound hapo na sound hivyo. Niweka 4 step, nadhani mnakuwa mnaelewa. Okay, kitu kingine pattern ya 8 nilipiga kitu, nilipiga hiki. Okay, kitu kingine ambacho nilikuwa nimepiga ni hiki hapa. Okay, kitu kingine nikawa nimepiga hiki hapa.
Grand piano nipiga namna hiyo. Kitu kingine we are going with nipiga tena next. Nipiga tena kinajirudia hivyo hivyo. Kitu kingine hiki hapo kutoka kwenye Nexus bass. Okay, nilipiga pale mwanzoni, tutaisikia inavyo sound. Okay. Niliduplicate kama kawaida. Kitu kingine ambacho nilipiga hapa ni hiki hapa. Okay, kitu kingine ambacho nimepiga kutoka kwenye Nexus tena ni niliduplicate namna hiyo. Kitu kingine cha 15 ni hiki hapa, Purity nilipiga nitumie. Niliduplicate tena kama kawaida, nipiga kitu kingine hiki hapa kutoka kwenye contacts. Hizi ni library za Yamaha PSL mia ngapi? 900. Hii ni string nilipiga ina sound hivyo kwa kujirudia pia. 17 ni gani nipiga kitu gani? Vimeisha. 18 vyote vimeisha naona. Piga tu vitu kadhaa. Safi kabisa. Tusikilize kidogo vina soundije kwenye hii nani chati nzima, uendelee kuenjoy. Okay, karibuni sana pia.
Imani Music, Imani Music.
Okay, bila kupoteza muda, ukitaka kuisikiliza yote basi kuna channel special kwa ajili ya beats na wanaachia beat kule, kwa hiyo utaenda uta subscribe pia, utakuwa unasikiliza beat kama hivi. Hii beat ninaiachia kule kwenye channel inaitwa Imani Beats. Okay, utaipata pale. Karibuni sana kwenye, tukutane kwenye tutorial nyingine.